Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na tena mbona moyo katisha?
Inatosha.
Haya tosha eh? Basi. Karibuni wanangu. Mmetimia eh? Hamna hatari. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mbagala kwenye uzinduzi koti eh?
Baba koti kabisa misondo hiyo.
Miso Misondo eh? Kwani vue la kibazameni kweli. So ungenipa hilo. Kana maridadi ili nalo nipa hilo. Kitu special hivi. Bwana.
Hivyo hivyo.
Sijakosea. Yaani naona amepita mkono mwingine.
Sogea hapa.
Pale. Umeweka nini huko? Mbona fiki mwisho?
Ukivaa unasema kabisa umpigaje hapo?
Sema.
Sema kabisa umpigaje hapo?
Na kofia. Unavaaje sasa?
Vyovyote vile hiyo unavaa.
Oh, mpe hiyo, mpe hiyo.
Umepigaje hapo? Tushtue kidogo eh? So. Aha. Aha, kuna makofi eh? Hey, nimeanza kupatia. Ndugu zanguni, huyo ni Master Miso Misondo, mkali wa hizi kazi, ndio DJ bora hivi sasa nchini Tanzania, na hilo alihitaji wala kufanya takwimu.
Nipigeni makofi tafadhali.
Muhimu. Sisi Simba Sports Club ndio Bureau of Standard nchi hii. Tukisema kitu fulani ni bora, hicho kitu ni bora. Kwa sisi tumempitisha Miso Misondo pamoja na wanaye wazee wa makoti kwamba ndio watu bora hivi sasa nchini Tanzania. Na watu hawa bora tarehe 16 tutakuwa nao Benjamin Mkapa, tutakuwa nao Mbagala Zakhem. Lakini hatutaishia hapo, tutaendelea naye vile vile. Tunaangalia uwezekano mkubwa wa watu hawa kufanya show kabla ya mchezo pale pale Benjamin Mkapa. Shangilieni kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo letu ni kuleta burudani, watu wafurahie, watu wa enjoy, watu wa Mbagala na maeneo ya jirani wapate ladha ya kitofauti kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo mwanetu Miso Misondo mepigaji hapo atakuwepo siku hiyo pamoja na wazee wa makoti wote, full package watakuwepo hapo kwa ajili ya kazi mbalimbali. Tumetoka mbali.
Yeah.
Alafu tunawekaje mbele pale? Tumemfuata DJ.
DJ sasa inabidi ipigwe remix hiyo.
Remix itakuwaje kwaje?
Hiyo. Tumefuata Simba, haina shida.
Utaongea. Kwa ndugu zangu, nimpe nafasi sasa DJ mwenyewe Miso Misondo aelezee namna gani kwanza amefurahi kufanya kazi na taasisi kubwa ya Simba Sports Club, lakini kama haitoshi ametuandalia burudani gani siku ya tarehe 16 Mbagala Zakhem. Miso, karibu.
Kwanza kabisa nikiwa nasema we Miso Misondo mtakuwa mnaitikia wote. We Miso Misondo.
Umepigaje hapo?
Bwana, siku ya tarehe 16 siku ya Jumamosi, make sure unatokea eneo la Mbagala Zakhem, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana huu.
Unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyowaona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia kitu cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki, na ilikoti nitakuachia, yaani zawadi tosha.
Amin. Ni kweli.
Nitakuachia, naongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Ah, mzee wa tambo. Ah, Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Nimefika.
Lakini bwana siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa ya kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa iko comfortable. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali tumemfuata DJ. Ile inapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili mradi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na itaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu.
Moja.
Moja.
Ah. Bana umeridhika? Au umekunja?
Ila ulinde tu.
Nilinde?
Eh.
Ah, mimi najua dimbe. Dimbe ndo mwenyewe. Ah, jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo.
Ina.
Eh? Ah, mpaka nijifunze kwanza. Mpaka nijifunze, utakanyagana na watu hapa. Jamani asanteni sana. Tukutane kesho uwanja Uhuru.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.